Nafasi hii kukukaribisha sana ndugu mkimbiza mwenge katika studio zetu hizi za CHALINZE FM, lakini pia tutumie nafasi hii leo ukiwa kama umepata nafasi basi useme neno, wasalimie wana Chalinze, lakini pia uwaeleze wana Chalinze labda umuhimu wa matumizi ya vyombo kama hivi na kusikia kutoka kwako, wahamasishe wa Tanzania na taifa kwa jumla juu ya umuhimu wa kwa nini vitu kama hivi vipo na nini maana ya Mwenge wa Uhuru. Labda kwa dakika mbili tatu ungetumia nafasi hii kuongea na Watanzania, na nitumie nafasi hii kukaribisha leo. Mimi ndio mtangazaji wa hapa, naitwa Ridhiwani Kikwete, ni mbunge na hapa wanachalinze wote wanakusikia, na bahati nzuri ya redio yetu hii kwa distance ya kwenda Dar es Salaam inasikika mpaka maeneo ya Kongowe, lakini distance ya kwenda Tanga inasikika mpaka karibu na Kabuku. Kwa distance ya Bagamoyo inasikika mpaka maeneo ya Fukayosi, na kwa distance hii inasikika mpaka karibu na maeneo ya Morogoro hapo mjini. Kwa hiyo tungependa kutumia nafasi hii kuzungumza na Tanzania, lakini pia kupitia maeneo yote hayo wahamasishe juu ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Karibu sana ndugu mkimbiza mwenge.
Asante. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Mwenge wa Uhuru safi.
Safi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, natambua kwa dhati kabisa uwepo wa Mheshimiwa Mbunge kaka yetu Comrade Ridhiwani Kikwete, lakini pia ndugu maafisa na watendaji mbalimbali wa serikali, ndugu wanahabari wapendwa sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023 zimepata nafasi leo ya kuwa hapo Bagamoyo, lakini pia tupo katika halmashauri ya Chalinze. Kikubwa zaidi ambacho tunaangalia ni pamoja na shamra shamra za Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni pamoja na kubeba ujumbe mzito ambao unahusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Lakini pia Mwenge wa Uhuru utaendelea kutembelea programu za uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa dhati tunatambua juu ya kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sambamba na kuwatembelea wana Bagamoyo na wana Chalinze, tumeanza kuwa na Mwenge wa Uhuru. Shamra shamra kubwa na mzuri za mapokezi tangia tumeingia. Hongereni sana Bagamoyo na Chalinze, mmejipanga, mupo vizuri, shamra shamra za kutosha. Lakini pia tumeona ushirikiano wa dhati. Tumeona uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akiwa imara kabisa. Tumeona viongozi mbalimbali wa siasa kiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona wanahabari, lakini kipekee na kwa ukaribu tunaye Mheshimiwa mbunge kaka yetu comrade sana, Mheshimiwa mbunge na naibu waziri kaka yetu Ridhiwani Kikwete. Tunaendelea kujumuika naye, hakika mambo ni bulbul kabisa, mambo ni mwanana. Lakini sambamba na kutembelea miradi mbalimbali, pia tuchukue fursa hii kuheshimu na kuwatakia heri na baraka wazee wetu wanachalinze, Wakwere, wana Bagamoyo wote wakiongozwa na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya nne mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Tufikishieni salamu. Mwenge wa Uhuru unamtambua, Mwenge wa Uhuru unapongeza kazi kubwa na kazi nzuri. Mungu ambariki sana na tupo pamoja naye. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru siku ya leo umepata baraka kutembelea Chalinze FM. Kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru unapongeza kazi ni kubwa, kazi ni mzuri, ugunduzi huu ni mzuri sana. Hakika wanachalinze tupo vizuri, tumejipanga. Tunaamini tunaenda kutumia redio yetu hii katika kurusha matangazo mbalimbali na vipindi mbalimbali, pamoja na kutangaza kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na wanachalinze, kazi kubwa na matunda mazuri yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na miradi mizuri, miradi ya kisasa, miradi mingi ya maendeleo. Makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia tutatumia platform hii kuwajulisha wanachalinze juu ya taarifa na habari mbalimbali zinazoendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge, itoshi kusema kazi ni mzuri, Mwenge wa Uhuru umefurahia, wanachalinze mmejipanga, hongereni sana, wana Bagamoyo mmetuheshimisha, na tunaamini kupitia Mwenge wa Uhuru mnaenda kuandika historia. Asanteni, tunawapenda sana, na kwa furaha hii Mwenge wa Uhuru unaelekea kuenda kuizindua rasmi redio yetu. Asante.
Nadhani wanachalinze na Watanzania wamesikia mambo ni mazuri, mambo ni bulbul. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri, na tuendelee kuitumia redio yetu vizuri kwa ajili ya kutangaza kazi nzuri zinazofanywa na serikali yetu, lakini kuhabarisha umma juu ya mambo mazuri yanayoendelea kufanyika ndani ya halmashauri yetu na Tanzania kwa jumla. Mimi ambaye nilichukua nafasi hii kwa dakika chache kama mtangazaji wenu, ndiye mbunge wenu, naitwa Bwana Ridhiwani Kikwete, na naendelea kuwashukuru sana kwa ushirikiano, lakini kama alivyosema mkimbiza mwenge, tuendelee kushikamana kama tulivyoshikamana, kwa sababu ndiyo siri ya mafanikio yetu. Baada ya kusema hayo, Sasa turudi kwenye muziki tena, studio.